Maadhimisho haya yataambatana na utekelezaji wa shughuli kadhaa zikiwemo: kwanza, mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa magereza wanaoendesha programu za kisomo magerezani na wakufunzi wakazi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Mafunzo haya yatafanyika Julai 28 hadi Julai 30, 2025 jijini Dodoma na yatahusisha maafisa magereza na wakufunzi wakazi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Pili, kuanzisha na kuendesha mafunzo katika madarasa ya mfano ya kisomo. Shughuli hii itatekelezwa kwenye mikoa mitano yenye kiwango cha juu cha kutokujua stadi za kisomo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mikoa hiyo ni Tabora, Katavi, Rukwa, Simiyu na Dodoma. Shughuli hii itazinduliwa mjini Tabora Agosti 6, 2025. Tatu, mafunzo ya ujasiriamali kwa maafisa usafirishaji yaani bodaboda. Shughuli hii itatoa fursa kwa waendesha bodaboda wa jiji la Mbeya na Arusha takribani 4,000 kupata elimu ya fedha, afya, utunzaji wa mazingira na usalama barabarani. Jijini Arusha, mafunzo haya yatafanyika katika hoteli ya Golden Rose mwezi wa 8 tarehe 12, 2025 na jijini Mbeya yatafanyika katika ukumbi uliopo katika ofisi ya mkuu wa wilaya tarehe 15, 2025 Agosti. Nne, mafunzo ya ujasiriamali kwa mamalishe na wajasiriamali wengine. Shughuli hii itafanyika jijini Dar es Salaam Agosti 20, 2025 na takriban wajasiriamali 1500 watapata fursa ya kupata elimu ya fedha, malezi bora kwa watoto, nishati safi, afya na utunzaji wa mazingira. Kampeni hii ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi itatekelezwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hususan mamlaka za serikali za mitaa, jeshi la magereza, jeshi la polisi na wadau wengine wa sekta binafsi. Tano, maonyesho ya shughuli na huduma mbalimbali za elimu ya watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi. Maonyesho hayo yatashirikisha taasisi za umma na binafsi na yatafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kuanzia Agosti 24 hadi Agosti 27 kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 11:30 jioni kila siku. Maonyesho haya yatatoa fursa kwa wananchi kuona bidhaa na huduma zitolewazo na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na wadau wengine. Bunifu mbalimbali za vijana na watu wazima wanaosoma nje ya mfumo rasmi vitakuwa miongoni mwa vitu vitakavyoonyeshwa katika maonyesho haya. Baadhi ya huduma zitakazotolewa katika maonyesho hayo ni ushauri na udahili wa wanafunzi wa kozi mbalimbali zinazotolewa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na taasisi nyingine zitakazoshiriki. Na nne, kongamano la elimu bila ukomo. Wadau mbalimbali wa elimu takriban 1000 kutoka ndani na nje ya nchi watakutana pamoja kutafakari miaka 50 ya utekelezaji wa dhima na dira ya elimu ya watu wazima na mwelekeo wa elimu bila ukomo. Wadau hawa ni pamoja na wataalam wa masuala ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, wakufunzi, wanasiasa, watafiti, viongozi wa serikali na vyama vya siasa wa ngazi mbalimbali na wanafunzi kutoka ndani na nje ya nchi. Ndugu wanahabari, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inapenda kuwahamasisha wananchi kushiriki katika maonyesho, maadhimisho na matukio haya ili kuongeza uelewa juu ya masuala mbalimbali na kujifunza shughuli mbalimbali zinazotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia taasisi hii ya elimu watu wazima na taasisi nyingine za umma.